Nyami, Simba dakika 90 tumezishuhudia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kikosi cha Simba kimetangazwa na wale ambao walioondoka tumewaona na waliobaki tumewaona. Unadhani Simba umeiona katika ubora gani hii leo?
Kiufupi kwa mechi moja ambayo tunasema mechi ya sherehe ambayo siku ya Simba Day, mechi ilikuwa nzuri, kikosi kizuri. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri ligi inapoanza na mashindano yenye ushindani yanapoanza. Lakini kikosi kizuri, timu msimu tunayo nzuri, wachezaji wazuri wote wanajituma. Nimemwona Fabrice Ngoma yuko vizuri, unaelewa? Nimemwona wachezaji wote kiufupi wako vizuri, kila mtu anajituma. Yule Miquissone ambaye watu wengi walikuwa wanategemea kwamba atakuwa sio yule, ametuonyesha yuko kwenye ubora wake, ni Miquissone yule yule, bado hajachuja, yuko vizuri. Kwa hiyo tunategemea kuwa na Simba bora zaidi, na kwenye mashindano makubwa tunategemea kwenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tuna wachezaji wazuri na wanaopambania jezi ya Simba kwa msimu huu.
Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanasema kwamba wana imani na kutambulishwa kwa golikipa mpya. Leo tumemwona bwana mdogo Hussein Abel kutoka Tanzania Prison akaenda KMC na baadaye akaingia pale Simba. Unadhani kwa Hussein Abel ni sehemu sahihi ya Simba kumchukua yule bwana mdogo?
Hata mimi nilikuwa mmojawapo wa mtu wa kudauti, lakini kuna baadhi ya viongozi wamenihakikishia kwamba upande wa golikipa Simba hatuna shida sana, tuna matumaini na golikipa waliokuwepo, na huyu kaletwa kama kuja kujazia nyama tu, kwa sababu Aishi Manula very soon anaenda kulikava na kwa yuko sawa. Unaona, kwa hiyo hata unapomwona sasa hivi, hata leo nafikiri umemuona kidogo amebadilika, anaenda kulikava. Kwa hiyo muda si mrefu anakuwa yuko bora. Kwa hiyo upande wa magolikipa hatuna shaka juu ya hiyo. Mashabiki wenzangu wa Simba wanaopenda timu yao ya Simba, msibabaike juu ya golikipa. Magolikipa tunao, Aishi Manula yupo, Ali Salimu yupo, huyu alioletwa ameletwa kama kuja kuongezea nyama. Kwa hiyo tuko vizuri upande wa golikipa, hatuna shaka, tuna kikosi bora sana msimu huu.
Tumzungumzie MVP kutoka pale Cameroon, Che Malone Fondoh. Ni miongoni mwa mabeki ambao wamekuwa bora zaidi ligi ambayo waliokuwa wakichezea kule Ivory Coast, kule Cameroon. Huyu atakuwa ni mchezaji wa aina gani endapo ligi ya Tanzania ikianza hapa?
Nimepokea simu nyingi sana nikiwa pale uwanjani, nikiwa na chati na watu ambao waliokuwa manyumbani wanaangalia kwenye TV, wanasema ni huyu mtu kabisa tunamuona Cristiano Ronaldo huyu hapa, ni mtu mmoja hatari zaidi. Unaelewa, kwenye mpira wetu wa Tanzania toka ligi yetu imeanza hajatokea mtu kama huyu. Na hii ni mechi moja tu, na wahakikishia mechi zinazokuja mbele watu watalia sana, kwa sababu ni mtu hatari, amekuja kwenye ligi yetu kuja kufanya makubwa zaidi. Wana Simba tuna matumaini naye na ametuonyesha yeye ni nani. Amekuja kufanya kazi moja tu ya mpira, kuja kutufungia, kuja kucheza mpira kwa wana Simba ili tuzidi timu yetu izidi kuonekana vizuri, na bila shaka mambo yote yatakuwa sawa.
Kwenye kikosi cha Simba anayeanza ni mzuri na anayetoka ni mzuri, sio Simba ile ambayo tulikuwa tumezoea huko nyuma.
Na hii ni maana halisi unaposema una kikosi bora, una timu bora, hii ndio inajibeba hapo kwamba wachezaji walioingia na ukiangalia waliokuwepo sabu, bado unaona kabisa nje kuna kikosi kizuri zaidi ya kile kilichoingia, au kilichokuwepo ndani ni kizuri zaidi kuliko waliokuwa nje. Kwa hiyo mna wachezaji ambao kila namba anayotoka mtu anayoingia ni mzuri, na hii ndio maana ambayo tunaposema tuna kikosi kipana, tunataka kwenda kwenye ushindani. Tuna mashindano mengi sana makubwa ambao msimu tunaenda kucheza. Tuna Super League, tuna mashindano ya CAF Champions League, tuna mashindano ya ligi kuu. Ni mashindano yote makubwa na vikombe vyote tunavihitaji sisi wana Simba. Yeah.
Tumzungumzie Fabrice Ngoma. Ameingia kipindi cha pili, ametupia kamba moja, free header, no doubt. Unadhani ni mchezaji wa aina gani?
Ukubwa wa uchezaji na uwezo wa uchezaji hapo ndo unajipima kwamba mtu anayejua mpira yoyote yule mchezaji unamuona kwa jicho moja tu siku moja. Haya mengine za kwa nyama nyama tu za kuongeza kwenye sambusa. Amejidhihirisha ni mchezaji mzuri, ameingia kipindi cha pili na amefanya kile alichokifanya, anafunga goli safi kabisa, haina shaka yoyote na hatuna shida yoyote juu ya yeye. Tuna uhakika, angalia anapocheza namba 6 yake, mtulivu, anagawa pasi, anajiposition kwa wakati, anafanya matukio muhimu kwa wakati muhimu zaidi. Na hii Simba ya msimu huu, nawaambia watu ambao wale walikuwa waamini, hii Simba ya msimu huu tunaenda kucheza mashindano ya CAF fainali ya msimu huu.
Unamwambia nini kocha Robertinho Oliveira kwa kikosi hiki ambacho alichokuwa nacho?
Hatuna shaka na yeye, wana Simba tumemwamini, tumempa timu na benchi lake zima la ufundi tekniko wote. Kwa hiyo hatuna shaka na yeye, tuna uhakika anatufikisha nchi ya ahadi ambayo tulikuwa tunahitaji wana Simba kwa muda mrefu.
Shukrani.
Asante sana.